Wanataka serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo kurejelea pendekezo la zoning ili kuwezesha viwanda vya miwa kufahamu mipaka yao ya kununua zao hilo. Wakulima hao wameitaka kampuni ya West Kenya kukoma kununua miwa kutoka kwa wakulima wa Nzoia. Kutoka kaunti ya Bungoma, na mpisha mwanahabari wetu Austin Wafula.
Mapema asubuhi Jumatatu, wakulima wanaopeleka zao la miwa katika kiwanda cha sukari cha Nzoia wamefanya maandamano kulalamikia kampuni ya sukari ya binafsi ya West Kenya kwa kuendeleza shughuli za kununua miwa kutoka katika maeneo ya kampuni ya Nzoia.
Naambia MD aamuke mara moja, asimamishe hiyo mchezo ya watu wa poaching miwa ya Nzoia.
Nataka tu kuambia MD na management ya Nzoia yote, waje tushikane pamoja, walipe wakulima on time, ili biashara ndogo ndogo, matuka, wanabodaboda waendelee kufanya kazi. Vijana musilale.
Tayari wakulima hawa wameanza kutatiza shughuli za kampuni ya West Kenya kununua miwa kutoka maeneo bunge ya Kanduyi na Webuye Magharibi, maeneo ambayo yana asilimia kubwa ya wakulima wanaopeleka miwa yao kwenye kampuni ya Nzoia, wakitoa makataa kwamba iwapo usimamizi wa kiwanda cha West Kenya hautakomesha hulka hiyo, hali itakuwa mbaya zaidi.
Sisi kama wakulima ndio siku ya leo tunauliza management ya Nzoia ishikane pamoja, watuambie mbona miwa inakatwa ikipelekwa West Kenya ili hali tuko na kiwanda chetu cha Nzoia. Na kiwanda cha Nzoia ni kampuni ya serikali. Sisi tunaomba waziri wa kilimo mahali alipo anaposikia, sisi tunataka wakulima wa Nzoia walipwe pesa within one week, na Nzoia sisi pia tupeleke watoto shule.
Management ya Nzoia. Kwa nini management ya Nzoia mnaachilia West Kenya wanakuja wanatubeba miwa mpaka kwa mlango? Sijui kwa nini MD hajaamuka na asimamishe hii maneno ya mambo ya West Kenya kuja kubeba miwa yetu. Nataka kuomba waziri wa agriculture, tunakuomba, tuko kwa makoti kama wakulima wa Nzoia, kwa sababu hii Nzoia ikianguka, sisi watoto wetu wanafanya kazi Nzoia, wazazi wetu wanafanya kazi Nzoia, pia sisi kama wafanyabiashara za soko zenye ziko around Nzoia tuna depend kwa hiyo Nzoia.
Lakini je, wanapendekeza hatua ipi ichukuliwe na serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo ili kutafuta suluhu ya kudumu ambayo itaokoa kampuni za serikali ikiwemo ile ya Nzoia?
Tunawaomba msafeguard Nzoia ikue. Waziri ukikuja, tafadhali. Tulikuwa na task force wakaweka hiyo maneno ya zoning ya miwa. Sijui kwa nini hamja implement hiyo kitu ya zoning ya miwa. Huyu muhindi anakata miwa zoni ya Nzoia, yeye kwake hakati miwa. Ukiangalia wakulima wenye wanapanda miwa karibu na huyu muhindi wanalia miwa yake amepreserve, na sisi Nzoia anabeba miwa zetu. Kwa nini sisi kama viongozi wa Bungoma, kwa nini msiangalie hiyo kitu na muwache msimamishe hawa jamaa kubeba miwa kutoka kwetu?
Sisi tumeandamana siku ya leo ya kwamba miwa West Kenya, Butali yote wamechukua miwa ya Nzoia imeenda Butali, ili Nzoia haina miwa, kwa sababu Nzoia inalipa kwa mwaka moja, West Kenya inalipa kwa wiki. Sasa sisi tunataka Nzoia pia ilipe within one week, such that wakulima pia wafurahie matunda ya Nzoia na matunda ya serikali.
Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.
Na taarifa safi kutoka kwake mwanahabari wetu.